Professor Jay, mimi nimekuwa shule wakati niko shule sekondari, O level na A level nilikuwa mfuasi wake. Kwa hiyo kabla hata sijafahamiana naye, lakini baadaye tumefahamiana naye, tumekuwa bungeni wote, rafiki yangu, ndugu yangu, mwanachama mwenzangu. Na mimi kama msimamo wa chama chetu hasa kuhusu kwenye masuala ya entertainment na ajira, hili ni jambo kubwa ambalo tunaliunga mkono, na ukisoma policy yetu kuhusu ajira na masuala ya creativity na vijana, tumestipulate kabisa kwamba sisi ni watu ambao tutatengeneza mazingira bora kwanza kwa mtu anayefanya creativity apate kunufaika na kile anachokifanya, lakini pia atengeneze na yeye room ya kuajiri watu wengine. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa, na mi naunga mkono vijana wote ambao wako kwenye fani hizi za creativity, kwa sababu this is the way ambao watu wanaweza kutengeneza ajira.
Kwanza nimekuja kumshukuru Mungu vile vile kwa niaba yake. Professor Jay amepita kwenye changamoto ya maradhi sana hapo nyuma, na kuna wakati kama ungekuwa una imani ungefikiri Professor Jay asingepanda jukwani stejini tena katika maisha yake. Sasa leo anakuja kuimba tena mbele ya mashabiki zake. Kwa cha kwanza ambacho mimi nimekuja kufanya ni kumshukuru Mungu. Kuja hapa ni kumshukuru Mungu kwamba Jay kapona na sasa anashika mic tena. Na vile namshukuru sana Sugu na wenzake wote walioandaa hili jambo kwa niaba yake, na sababu nimetoka Arusha kuja kumtia moyo Jay, kumwambia kwamba marafiki zake, watu ambao tumefanya naye kazi na tuliosupport kazi zake na tuliona miziki yake, na vile vile mimi nimefanya naye kazi ndani ya bunge, kumwambia kwamba hajawahi kuwa peke yake alipokuwa mgonjwa, na sasa aliporudi kwenye stage vile vile tumekuja kumsupport. Na nirudie kusema kwamba namshukuru sana Mungu kwamba Professor Jay anashika tena mic huku nikimshuhudia, kwa sababu nilimuona akiwa anaumwa na kuna wakati ilikuwa ni rahisi kukata tamaa.
Okay, kwa hizi changamoto ambazo alizipitia Professor Jay, nini ambacho vijana wengine wanatakiwa wajifunze?
Don't give up. Never give up on faith. Usikate tamaa kwenye tumaini na imani. Madaktari wanaweza wakatibu, dawa zinaweza zikatibu, lakini Mwenyezi Mungu anaweza akaponya. Asante sana.